Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa taifa hili juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo kimerekodiwa katika jiji la Mwanza, jiji la Mawe, Rock City, na tunakwenda kuangaza juu ya sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza. Kama unavyofahamu, mkoa wa Mwanza ni moja ya mikoa muhimu kabisa katika nchi yetu, lakini kubwa zaidi hata idadi yake ya watu ni kubwa. Tunakwenda kuangalia sasa nini ambacho katika serikali ya awamu ya tano imefanya katika mkoa wa Mwanza kwa maana wa ujenzi wa hospitali ya mkoa, ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya. Lakini vile vile tutakwenda kujikita zaidi katika hospitali ya kanda katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa iliyoko pale Bugando. Na mgeni wangu hapa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Mheshimiwa, habari za leo?
Safi, asante sana ndugu yangu.
Mzima kabisa. Habari ya Mwanza?
Safi kabisa.
Ndio. Asante sana. Karibu TBC1, kipindi cha Tanzania Mpya.
Karibuni sana. Karibuni sana Mwanza.
Asante sana, nakushukuru sana. Tuanze kuangalia hii sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza. Unaweza ukawaambia nini watazamaji juu ya uhalisia wa sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza tunapoangalia miaka 4 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Hatua gani zimepigwa, changamoto zikoje na fedha ambazo zimeletwa kwa ajili ya sekta ya afya?
Cha kwanza niwashukuru sana TBC kwa fursa hii, lakini niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, kwa sababu TBC ya sasa tofauti sana na ilivyokuwa huko zamani.
Asante sana.
Tunaona ile energy na vibrancy iliyoko, kwa maana ya kwamba kazi mnayofanya ni kubwa. Watanzania sasa hivi wanaitegemea sana TBC ili kujua mambo ambayo yanatokea kwa wakati, na ile live telecast ambayo mmeadvance sana imeleta kionjo tofauti kidogo kwa sisi ambao tunafuatilia sekta ya habari.
Asante sana. Ndio. Asante.
Lakini kurudi kwenye swali lako ni kwamba tokea awamu ya tano ingie mwaka 2015 mwishoni, maana 2016, katika mkoa wa Mwanza yamefanyika mambo makubwa sana. Mambo makubwa sana. Katika halmashauri wilaya 7, mkoa wetu na wilaya 7 na halmashauri 8, takriban halmashauri 6 zilikuwa na hospitali za wilaya. Halmashauri 2 ya Buchosa na Ilemela zilikuwa hazina hospitali ya wilaya. Lakini hata hizo hospitali za wilaya 6 zilizokuwepo hazikuwa imara kiasi hicho. Kwa kitu ambacho tumeona hapa tokea awamu ya tano ingie chini ya uongozi mahiri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza zile hospitali 6 zilizokuwepo zimeimarishwa sana. Ukienda hospitali ya Misungwi imejengewa jengo jipya la OPD, imejengewa wodi mpya, mifumo imeboreka sana. Lakini ukija hospitali ya Kwimba, unit pale ya meno imeimarishwa, mawodi yameimarishwa, na kuna fedha takriban milioni 400 imepelekwa pale. Ukija hospitali ya Magu, kuna jengo kubwa sana linamaliziwa sasa hivi, OPD na wodi zingine ndogo ndogo. Lakini ukienda hospitali ya Ukerewe, ukarabati mkubwa umefanyika, jengo la theater limejengwa jipya, kwa uwezo wa kutoa huduma za theater umekuwa mkubwa. Ukija jiji la Mwanza, kuna jengo kubwa la wodi ya wanaume limejengwa. Wodi ya wanaume ilikuwa haipo pale. Wodi ya kina mama imeimarishwa zaidi na jengo jipya linamaliziwa sasa. Ukija hospitali ya Sengerema, tunatumia hospitali ya DDH ambayo tuko makubaliano na kanisa Katoliki, serikali. Nayo huduma zimeboreshwa sana, na hata kile chuo cha wauguzi pale kimeboreshwa sana. Buchosa walikuwa hawana hospitali ya wilaya, tumeletewa bilioni 1.5 na majengo yale yamejengwa ya kisasa sana, ya kiwango ambacho nafikiri unaweza kushindanisha na eneo lingine lolote. Lakini ukija Ilemela ambako kulikuwa hakuna hospitali ya wilaya, imeletwa bilioni 1.5 na majengo takriban 7 yameshakamilika. Tuko kwenye hatua za mwisho kuanza kutumia majengo yale, na tumeahidiwa kuongezewa fedha zingine ili kukamilisha miundombinu. Lakini ukija sasa kwenye ile programu ya vile vituo vya afya 352 vya nchi nzima, sisi tulibahatika kupata vituo 14 na jumla yake manake ile bilioni 3 na huku tulipewa bilioni 3 nyingine ya vituo 14, ambao vituo hivyo vimekamilika vizuri sana. Ukienda Kaangala, ukienda Kageye, ukienda huku Misungwi Kwimba, ukienda Kome, ukienda Nyakalilo, ukienda Kagunga Magu, Kote huku unakuta hivi vituo. Ukienda Igombe pale kituo cha afya Karume unakuta hivi vituo. Huduma imeboreka sana, vifaa tumeshaanza kupokea. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa makubwa sana kwenye awamu ya tano. Ukija kwenye hospitali yetu ya mkoa hapa ya rufaa ya Sekou Toure, tumepokea takriban bilioni 4 za kujenga wodi ya kisasa ya kutoa huduma za mama na mtoto. Mkipata bahati mnaweza kupita pale mkaona TBA wanafanya kazi nzuri sana ya ujenzi ya lile jengo. Lakini ukitizama mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato umeimarishwa kwenye halmashauri zetu zote na vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo mapato yamekuwa makubwa. Sekou Toure tulipokuja, mimi nilipokuja hapa mwaka 2016 walikuwa wanatengeneza takriban milioni 35 kwa mwezi. Leo hii Sekou Toure wako kwenye milioni 350 kwa mwezi, 4 na 5 kwa mwezi, 50 kwa mwezi,
Kutoka 35 mpaka 350, kwa ni takriban kwa asilimia kama asilimia 1,000 tuseme.
1000 na zaidi. Hesabu zangu sio nzuri, lakini ni zaidi ya 1000 huko.
Ndio, 1,000, sawa sawa.
Sasa unaweza kuona mapato kiasi gani tulikuwa tunapoteza. Na hii ndio maana Mheshimiwa Rais wetu kila siku anasema sisi ni matajiri. Ni ufisadi tu na wizi na kukosa uadilifu ndio kilikuwa kinaturudisha nyuma. Lakini fikiria leo pale watumishi wanapata motisha ambayo inawafanya wafanye kazi kwa bidii na wajitoe sana. Na leo hii karibu mwaka wa pili mfululizo hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure inaongoza kitaifa kwa kutokuwa na vifo vya watoto. Kwa huduma ya mama mjamzito imeboreshwa sana na huduma ya watoto wachanga imeboreshwa sana. Sasa unaona, lakini upatikanaji wa dawa wakati 2016 awamu ya tano inaingia, upatikanaji wa dawa ulikuwa takriban 45% hivi kwenye mkoa wetu, dawa zote za muhimu. Leo upatikanaji wa dawa uko zaidi ya 99%. Ukiona dawa haipo moja, labda dawa hii ni dawa zile ambazo zinahitaji oda maalumu, sio dawa ambazo zina shelf life, wanasema zinaweza kukaa store kwa muda mrefu, zinaagizwa kidogo kidogo. Lakini kingine utakuta lazima kuna uzembe wa mtu, sio tatizo la serikali kufikisha dawa. Sasa kwenye mifumo hii kote huku hawakai robot, wanakaa binadamu. Kwa wakati mwingine lazima tukiri mapungufu kwamba anaweza kutokea mtu mmoja akafanya uzembe. Wakati mwingine unawasikia kelele, lakini unaenda kugundua ni uzembe wa mtu fulani. Dawa zipo, lakini anataka tu kuingiza tabia za hovyo hovyo. Lakini nishukuru Mungu kwamba watendaji wetu wengi ni waadilifu, ni wachapakazi, ukiondoa hao wachache, na tumekuwa tukiwasaidia kuwajengea uwezo ili waweze kujirekebisha. Na wale ambao inaonekana imeshindikana kabisa, basi hatua zingine za kiutawala na kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo mi niseme kwenye sekta ya afya imefanyika mapinduzi makubwa sana kwenye mkoa wa Mwanza.
Mkuu wa mkoa, hongera sana.
Lakini sio tu kwenye sisi Mwanza, tuna ajenda yetu wadau wote wa afya kwamba tunataka Mwanza iwe hub ya huduma za afya kwenye kanda ya Ziwa na hata nchi jirani za maziwa makuu. Kwa sababu ukitizama kibiashara hata nchi jirani, leo ukienda Bugando utakuta watu wa Burundi, wa Uganda, wa Kenya, wa Rwanda, wa Kongo wanatibiwa pale. Kwa hiyo tunachofanya, tuna partnership sasa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na watu binafsi. Kuna hospitali hapa kama za Uhuru ambazo ni private, Kamanga ambazo ni private, Aga Khan ambazo ni private. Tunakaa pamoja kwamba ni private, tunakaa na mfumo wetu wa kiserikali, tunaweka mikakati ya pamoja, kwa sababu tunajua bila kuwajengea sisi kama serikali, kuwasupport our private, kusupport mfumo wetu wa serikali na kusupport non governmental, hizi mashirika yasiyo ya kiserikali, wote tukaungana, hatuwezi kufikia lengo letu la kuifanya Mwanza kuwa hub ya huduma za kiafya nchini na hata nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo nao tunakaa kila baada ya miezi 6 tunakaa pamoja, tunatizama, je, kwenye malengo tuliyoweka tumeishia wapi? Je, tuna mikakati gani kwenda mbele? Yale ambayo yalitukwamisha tuna mikakati gani ya kuyatanzua, na yale ambayo tunafikiria tupeleke mbele zaidi. Kwa sababu wenzetu India, wengine tulipata bahati kuwepo huko wakati wanafanya mapinduzi ya sekta ya afya, walishirikisha mfumo, ulishirikisha sekta binafsi, Mashirika yasiyokuwa kiserikali ambayo yako kwenye sekta ya afya na mfumo wa kiserikali. Ndio hii tunayoona India leo, kila mtu anakimbilia India. Na sisi Mwanza tunataka, maana si vibaya kuiga jambo zuri analolifanya mtu mwingine. Kwa tunataka sisi kuiga ile na tulete hayo mapinduzi. Na ndio maana nasema mkipata fursa hata sisi tunaweza kuwaunganisha, muongee na uongozi wa Kamanga Hospital, muongee na uongozi wa Uhuru Hospital, muone nao baada ya kuwaunga mkono kama serikali mapinduzi gani sekta binafsi nayo inafanya. Muwaone Hindu Mandal, muende kuwaona Aga Khan Mwanza wanafanya nini. Watu wanafikiria ni mifumo tu ya kiserikali inaboreshwa, lakini Mheshimiwa Rais Magufuli anatengeneza mazingira mwafaka hata ya mifumo ya private sector, ya sekta binafsi kushamiri vile vile. Ushahidi huo uko Mwanza kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza.
Ndiyo.
Mtazamaji wa TBC1, umemshuhudia hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye anaweza kusema kwamba ni mzalendo kiongozi katika mkoa huu, akikwambia kwa hakika anakariri maneno ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli, anasema kwamba sisi ni matajiri. Fikiria 2016 wakati mheshimiwa anateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, hospitali ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure ilikuwa ikikusanya mapato ya milioni 35. Tunapoongea sasa hivi ni milioni 350. Yawezekana nilifeli hesabu, lakini naona kama mapato yameongezeka kwa 1000%. Kama yuko mwalimu wa hesabu basi aweke tiki au aweke kosa. Mtazamaji wa TBC1, hii ni Mwanza na kwa hakika unakwenda kushuhudia mapinduzi makubwa sana juu ya sekta ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejaribu kuangalia namna ambavyo sekta ya afya ya umma kwa wilaya na halmashauri, na kwa hakika inatia moyo kwamba katika vituo vya afya 350 vya nchi hii ninyi mmeweza kupata 14 na vingine bado vinajengwa.
Na hospitali mbili za wilaya.
Hebu hospitali mbili za wilaya. Hebu tuangalie sasa, tunasema kama vile lulu ya kanda ya Ziwa, hospitali ya rufaa ya Bugando ambayo inahudumia kanda ya Ziwa. Kwa hakika nimepata tetesi, sijapata fursa ya kwenda, lakini nitapata fursa. Nikamwambia kwamba kwa hakika pale idadi ya vifo imepungua, malalamiko ya wananchi kuhusu huduma duni yamepotea. Naambiwa kumetokea mapinduzi ya aina yake. Ni mapinduzi gani ambayo kama unaweza ukashare na Watanzania, nini kimefanyika katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuona kwamba Watanzania wanapata huduma za afya bora kabisa?
Mi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimpongeze, pamoja na kwamba wote tunawajibika, lakini lazima ukubali. Siku ukatembea barabarani ukakuta kiwiliwili kinatembea hakina kichwa, ujue tayari mwisho wa dunia unakaribia. Kwa hiyo kichwa kina nafasi yake kubwa, maana ndio kina macho, kina masikio, kina senses zote. Kwa hiyo na hata ukikatwa kidole, wanasayansi, mimi sio mwanasayansi, wanasema zile feelings zinatembea kwenye ubongo huko, ndio zinakwambia sasa umeumia hapo, na ndio unasikia maumivu. Kwa hiyo kichwa sisi, kwangu mimi mimi ninachosema hapa, Mheshimiwa Rais Magufuli ndio kichwa chetu na ndio anatufanya mpaka kiwiliwili twende sasa na tuone, maanake ndio macho yetu, ndio vionjo vyetu, tuone tunakwenda.
Kama kichwa hakipo, ukikatwa kidole huwezi ukapata hiyo habari.
Na mimi namshukuru sana kwa uongozi wake ambao sasa tunajiamini wa Tanzania. Awamu ya tano ilipoingia, hospitali ya Bugando tulipokuja hapa, ilikuwa ni eneo ambalo watu wanaona kama ni eneo la kwenda wakati, naomba neno nitakalotumia labda lisiwe zuri sana, kwenda kuishia pale
Ni kama unakwenda kusainiwa hati ya kifo.
kifo. Lakini serikali pale almost 100% ya mishahara na gharama zingine serikali inachangia. Kwa hiyo ni mabilioni ya fedha kwa mwaka. Sasa yale malalamiko yalipelekea Mheshimiwa Rais mwenyewe binafsi kusema hapana, hatuwezi kuendelea na hali hiyo, kwa sababu na sisi tuna mkono wetu hapa, lazima tubadilishe, na kwa sababu wananchi wetu wa kanda hii ndio tegemeo lao, lazima tupaimarishe. Kwa hiyo cha kwanza, na niwe muwazi katika hili, uongozi ulibadilishwa na akaletwa kiongozi mmoja ambaye mimi sioni aibu kusema. Najua na naomba nieleweke, mafanikio yaliyopatikana Bugando si ya mtu mmoja, lakini kiongozi anayeongoza jahazi ni kama kwenye ndege.
Kuna wahudumu na nini, lakini pilot, chief pilot ana nafasi yake kubwa. Na huyu kiongozi aliyeletwa Profesa Makubi, Abel Makubi, mimi niseme bila aibu, ni mtu ambaye ana karama ya ajabu sana na ana nafasi ya msingi katika mabadiliko tunayoona Bugando. Alifika pale, alichofanya kikubwa, alitambua kwamba Bugando inahitaji uongozi. Rasilimali fedha ipo, rasilimali watu ambao ndio rasilimali namba moja ipo. Alichofanya, watu wale wale amewajenga, amewatumia, na leo watu wale wale ndio wanafanya hii miujiza tunaona Bugando. Majengo yameboreshwa. Leo Bugando kuna levels karibu tatu. Kuna VIP ile ya kwanza, kuna VIP ya level ya pili, kuna special wards, kuna wodi za kawaida, lakini kote utakakoenda kuanzia wodi za kawaida mpaka VIP ile ya juu, huduma ni kama hazina tofauti. Sasa sisi wote tuliogopa alipoanza hii concept ya kutengeneza VIP, tukasema sasa hapa kutakuja madaraja na madaraja yataenda mpaka kwenye utoaji wa huduma. Lakini leo huduma zinatolewa sawa sawa kwenye maeneo yote. Kuna vionjo tu tofauti kwa sababu ya gharama zile kupishana. Na lazima tuelewe wananchi, hizi hospitali lazima zijiendeshe, sio kwa gharama ya maisha ya wananchi wetu kwamba gharama ziwe juu washindwe kupata huduma. Hapana. Sasa kama ukienda Bugando, gharama ngazi yoyote ile ya kipato unapata huduma Bugando, lakini ni lazima zijiendeshe. Kwa mimi niseme kitu kimoja, nimpongeze sana Profesa Makubi kwa mapinduzi aliyofanya na timu yake nzima ya management, wamefanya kazi kubwa sana, lakini na wafanyakazi wote wa Bugando wamefanya kazi kubwa sana. Tumeona sasa hivi watumishi wanajitoa mno, madaktari wanajitoa mno, lakini ule upotevu wa mapato umedhibitiwa. Na Bugando leo inatengeneza mapato yake ya ndani ni makubwa mno kiasi ya kwamba wanafanya miradi mingi wenyewe. Leo unaona kitengo cha kansa pamoja na msaada wa serikali wa kuleta dawa takriban kwa mwaka kupata milioni kama 500, sijui data za sasa zikoje katika kitengo cha kansa. Leo imepunguza kero kubwa sana ya wananchi ambao walikuwa wanahitaji kupata matibabu ya mara kwa mara. Unajua tatizo la kansa likikukuta, wote tumewahi kupata ndugu zetu au wenyewe au watu wengine waliopatwa na dhama hili la kansa, wanahitaji matibabu. Ilikuwa ni lazima mtoto atoke Kagera, atoke Mara, atoke Geita, atoke Shinyanga, Tabora, Kigoma, aende Dar es Salaam Ocean Road. Ocean Road pale sio tu kupata matibabu, lazima ale, lazima mtu anayemsindikiza ale, lazima malazi, lazima usafiri. Yote yalikuwa yanaelemea wananchi wetu. Leo wapo hapa karibu, wanapata hizo huduma. Hata Ocean Road leo niliongea na Dr. Mwaiselage, mkurugenzi wa Ocean Road, alikuwa anasema hiki kitu kimetusaidia sana kitengo cha kansa cha Bugando, kwa sababu sasa Ocean Road ule mzigo uliokuwa umewaelemea umezidi kupungua. Kwa hiyo Ocean Road sasa wanapata muda mkubwa zaidi wa kuboresha huduma za kibingwa. Na hata hapa Bugando nako tumeanza kuona wananchi wengi wakitokea sasa na kufurahia huduma. Hili ni kubwa. Lakini ukienda kitengo cha emergency, wanasema kulikuwa na zaidi ya 40% ya kesi za emergency watu walikuwa wanapoteza maisha, zaidi ya 50%. Leo tunaambiwa chini ya 30% ndio wanaopoteza maisha, kwa sababu mara nyingine wanafika wakiwa na hali mahututi sana, lakini kitengo kile kinazidi kuokoa maisha ya watu kwa kiwango kikubwa. Kimeimarishwa sana, mngepata nafasi mkaenda kuona. Kitengo kile hakina tofauti na kitengo chochote cha emergency hapa nchini. Muhimbili, sijui KCMC, hakuna tofauti. Na haya ni mapinduzi yamefanywa na Watanzania wenzetu ambao wamejengewa moyo wa kujiamini, wataalamu wetu. Manake wakati mwingine wenyewe tu tunajinyanyapaa. Mapinduzi haya yamefanywa na Watanzania, wataalamu wa ngazi mbalimbali na watoa huduma walioko Bugando. Hili mimi ndio ambalo linanipa faraja zaidi kwamba tungetegemea tupate sijui wageni ndio waje kutusaidia.
TX.
Leo wanaofanya haya mapinduzi ni Watanzania. Yote haya ni mapinduzi yameletwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ya watu kujiamini zaidi na kujua kwamba sisi wenyewe tunaweza. Kwa hiyo pale Bugando leo kuna jengo la bima ya afya lina madaktari bingwa masaa 24. Kwa ile matatizo tulikuwa tunaambiwa watu wenye bima ya afya wanakimbiwa, leo kwenye mkoa wetu sisi hakuna hilo. Hata ukienda pale Sekou Toure hospitali ya mkoa na hospitali zetu za wilaya tumeweka nguvu mtu yoyote, kwa sababu tungependa wananchi wetu waingie kwenye bima ya afya. Bima ya afya ni mkombozi. Na mimi nirudie, kila ninapopata fursa nawaambia viongozi wenzangu na wananchi, tutendeane haki kwa kuelimishana juu ya bima ya afya. Gharama ni ndogo, utalipa 100,000, 150,000, lakini kwa familia ya kupata huduma kwa mwaka mzima ni mkombozi, na ndio salama yetu sisi wanyonge. Kwa hiyo mimi niwapongeze mfuko wa bima ya afya, lakini ukienda kwenye maeneo yote ya kutolea huduma na hospitali zetu zimezidi kupokea fedha zile ambazo ni za fidia kutoka bima ya afya nyingi zaidi, ambazo zinawasaidia kwenda kufanya uwekezaji mkubwa zaidi wa kuboresha utoaji wa huduma na upatikanaji wa vifaa tiba na dawa, na kutoa motisha kwa wafanyakazi na watendaji wengine.
Asante sana mheshimiwa.
Ndio.
Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika unapata habari njema kabisa za mapinduzi juu ya sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza. Kwa taarifa yako, hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando inakusanya shilingi bilioni 4.4 kwa mwezi. Haya ni mapato makubwa sana kwa hakika, na yamesaidia sana kuboresha huduma kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella ameweza kusema hapa.
Na labda kukukatisha tu, baada ya Bugando kujenga huu uwezo, lazima tukiri kuna maeneo ya ubingwa yalikuwa yamepungua.
Mheshimiwa
Profesa Makubi huyu huyu alikuja mimi kwangu akaniambia, mkuu wa mkoa, nadhani nataka nikae na bodi twende Cuba tukapate madaktari bingwa wenye uzoefu mkubwa waje hapa wafanye kazi na watu wetu, ili katika kufanya kazi na wao mabingwa, kwa sababu Cuba duniani inajulikana kwa kuwa ndio eneo ambalo kwenye huduma za afya na tiba wako juu sana. Kwa wamekuja madaktari takriban kama 17 kutoka Cuba, kuanzia kwenye ngazi za mabingwa kwenye huduma za uuguzi, huduma za emergency za dharura, huduma za wanasema neurosurgeon kwa Kisukuma wanasema neurosurgeons, sijui mabingwa wa ubongo, sijui mabingwa tofauti wamekuja wengi, masikio na makoo na pua wamekuja wengi.
Neurosurgeon. Neurosurgeon.
Na kinachotokea sasa, madaktari wetu wanapata training ambayo tunategemea baada ya muda mfupi huduma zitakazotoka pale zitakuwa kubwa sana. Hawakuletwa hawa kwa maana ya uhaba, wameletwa hawa kuja kuleta utaalamu mkubwa zaidi ili kuboresha huduma za watu wetu.
Mkuu wa mkoa, hongera sana.
Sasa
Huu ndio uzalendo ambao tunautamka.
ndio.
Mtazamaji, kwa hakika mimi napata faraja sana, na hata ukiniona leo utaona uso wangu una bashasha. Ni kwa sababu hizi ni habari njema, na huu ndio uzalendo ambao tunautamka kila siku. Kwa nafasi uliopo, jipambanue katika kuwasaidia Watanzania, jipambanue katika kulisaidia taifa hili. Hapa mkuu wa mkoa ananiambia kwamba Profesa Makubi baada ya kufika hapa alikuja kumuona mheshimiwa, kumwambia ili tuweze kukaa vizuri tulete madaktari bingwa kutoka Cuba wa kutosha, waje wahamishe maarifa. Sio kwamba waliopo hawana uwezo au kuna tatizo, hapana, ni kwa ajili ya kuhamisha maarifa. Huo ni uzalendo na kwa hakika ni ubunifu, na taifa hili haliwezi kwenda vizuri, haliwezi kuendelea, wala hatuwezi kumsaidia mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli kama hatutakuwa wazalendo, hatutakuwa bunifu na hatutachapa kazi. Unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka katika jiji la Mwanza, na leo hapa ninafanya mahojiano na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella, na katika ngwe ya pili ya kipindi hiki tutafanya mahojiano na Baba Askofu Renatus Nkwande ambaye yeye ni askofu mkuu wa jimbo Katoliki katika mkoa wa Mwanza. Tuendelee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hebu tuangalie kwenye saratani pale. Kwa hakika tumepata hizi habari kwamba taasisi ya saratani katika hospitali ya Bugando imeleta mapinduzi makubwa sana, lakini nilipata tetesi kwamba katika kuiboresha zaidi mmefanya mawasiliano na Aga Khan Foundation Aga Khan Development Network ili kuweza kuboresha zaidi. Hili likoje Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Mimi nitumie fursa hii kwanza kuishukuru serikali na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nirudie tena. Unajua watu wanaweza kusema mbona wanamtaja taja. Wanamtaja taja kwa sababu bado tuna kiwewe cha miujiza hii anayotutendea. Kwa hiyo nafikiri watu watuvumilie tu.
Kiwewe kikubwa, maana hatukutarajia haya.
Maana hatukutarajia, hatuamini, na mapinduzi yanafanyika kwa muda mfupi mno kiasi ya kwamba tunasema na uwezi kumlaumu Mungu. Mimi nafikiri kubwa tumshukuru Mungu zaidi ya kusema, manake kuna watu wakati mwingine katika hii kiwewe unaweza paka kukufuru. Kuna watu wanasema oh, alikuwa wapi? Mungu, mimi naamini kwenye misaafu. Mimi sio mtu wa misaafu sana.
Ndio, ndio.
Mi mambo ya dini haya yananitosha tu kwa afya yangu.
Amina, amina.
Lakini nataka kusema kwenye vitabu anatuambia Mungu ni mtu ambaye hakosei nyakati zake na mambo yake yako juu zaidi kuliko fikra zetu. Sisi kwa fikra zetu tunaweza kusema Magufuli alikuwa wapi? Mungu alijua hawa kuna wakati mwafaka wa kumpata Magufuli, na tumshukuru kwa hilo. Mheshimiwa Rais anachofanya kwenye serikali sio tu kutengeneza mazingira ya serikali, mfumo wa serikali kuwa na ufanisi na performance, lakini haya yanayofanyika yanawafanya mpaka wadau wa maendeleo nao sasa kutuamini zaidi na kuwa na utayari wa kusaidia maendeleo ya nchi na huduma za wananchi. Sasa Aga Khan wamejitokeza kuwa wadau wazuri sana na wakubwa wa maendeleo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo hila kitengo cha kansa, wao wenyewe kwenye hospitali yao wanafanya maboresho makubwa sana, na mngepata nafasi ya kwenda kuwaona, lakini wameamua kusapoti Bugando kwa sababu wanasema huduma hii ni ya watu na wao wako katika kutengeneza, kuboresha huduma za watu. Kwa hiyo jengo limejengwa lakini halijakamilika la kitengo cha kansa. Kwa hiyo wametoa fedha ili jengo likamilike, tupate wodi za kansa, lakini tupate na vifaa zaidi. Lakini sio hilo tu, wanatoa na fedha ya kupeleka madaktari na wataalamu wengine bingwa kwenye sekta hiyo ya matibabu ya kansa ili wakapate ujuzi wa juu zaidi, kwa sababu kilichotokea vifaa vilivyo pale sasa kwa maelezo ya wataalamu ni vya juu sana, vya teknolojia ya kisasa sana, ambavyo vinataka madaktari wetu nao waweze kucope na huo utaalamu. Kwa Aga Khan sisi tunawashukuru sana, lakini nawashukuru kwa sababu mimi najua confidence wameipata kwa kuona jinsi serikali inavyokwenda, kwamba hawa watu sasa wako serious, tukiwasaidia watakwenda. Kwa hiyo hilo ndio Aga Khan, lakini wametusaidia. Kuna takribani facility kama 47 za huduma za mama na mtoto kwenye mkoa wetu. Aga Khan wametusaidia kujenga theater na wodi mbalimbali kwenye mkoa mzima, haswa maeneo magumu kufikika kama kwenye visiwa vya Irugwa huko Ukerewe, ukienda maeneo ya huku Buchosa, kote wametusaidia sana, Chifunfu huko na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niseme na washukuru wabia wote, sio Aga Khan tu, lakini kwa maana ya eneo la kansa Aga Khan wameingia zaidi kwa kusema wanataka kituo hiki kijengewe uwezo zaidi ili huduma iwe karibu zaidi na wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hakika nalazimika kukupa mkono mara kwa mara kwa sababu na mimi na kiwewe.
Asante sana. Ndiyo. Ndiyo.
Maana haya yanayotokea katika mkoa wa Mwanza, nasikia mkoa wa Mwanza, kwa hakika yanakufanya kama unajitambua uone kwa hakika Mungu ametutendea maajabu sana wa Tanzania.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tunapofika mwisho sasa mwa ngwe ya kwanza ya kipindi hiki, nini kauli yako kwa Watanzania hususan wazalendo juu ya sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza?
Cha kwanza mimi ni washukuru wana Mwanza kwa utayari wao tu. Haya yote pamoja na Mheshimiwa Rais kutuletea mwongozo ambao tunaona njia sasa. Maana Rais anatuonyesha njia na tunaiona. Lakini na viongozi wote kwenye mfumo wa serikali, mfumo wa kijamii, mfumo wa madhehebu. Mwanza huku tuna kitu tunaita nzengo, viongozi wa nzengo, wananchi wa kawaida, wanasiasa, na mimi nisisitize ila wanasiasa kwenye mkoa wetu wa Mwanza, kwenye ajenda za maendeleo, ajenda zinazogusa watu wetu. Mimi ni washukuru wanasiasa wote, viongozi wote, kwenye sekta zote, kwenye jamii zote, kwa ushirikiano ambao tumeuona kama serikali. Maana serikali ndio mwenye dhamana.
Na tumepewa hiyo dhamana. Lakini kuyafanya haya yamekuwa rahisi kwa sababu jamii nzima imekuwa na utayari wa ajabu sana kushirikiana. Kwa hiyo mimi niwashukuru kama kiongozi mkuu wa serikali, lakini niseme sekta binafsi imekuwa tayari sana. Ukitizama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamekuwa tayari wakati wote kushiriki. Lakini kubwa, nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5. Sapoti ambayo imetoka serikali kuu imekuwa kubwa sana. Sisi hatukuamini fedha hizi tunazoletewa, fedha za madawa. Leo mkoa wetu tuna takriban bilioni 9.2 na zaidi za madawa tunazopata, ambapo zamani ilikuwa takriban bilioni 2 tu na nusu kwa mwaka. Fedha ni nyingi,
Kwa hiyo imetoka bilioni 2 mpaka zaidi ya bilioni 9.
bilioni 9 na ushe kwa mwaka ukijumlisha fedha zote, na najua inaweza kuzidi hapo. Hizo ni figa ambazo nafikiri kwa memori yangu ya haraka. Sasa unaona ni mambo makubwa. Tusiposhukuru tutakuwa ni watu ambao sio waungwana kabisa. Lakini niombe mkipata nafasi tuwaone watu wa private sector. Wana mchango mkubwa sana wanaofanya kwenye sekta ya afya. Lakini mimi niwaombe wananchi na watendaji tuendelee kuthamini hizi juhudi. Lakini vile vile tunapata thawabu kwa Mungu kwa kutoa huduma kwa wananchi. Tuendelee kuwa waadilifu, tuwe wachapakazi ili tuweze kuchangia kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Mheshimiwa,
TBC niwapongeze sana na niwashukuru tena kwa kazi kubwa mnayofanya.
nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho mwa ngo ya kwanza ya kipindi hiki ambacho dhumuni lake ni kumulika juu ya sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza, hususan huduma ambazo zinatolewa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando. Umesikia hapa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akimpongeza sana mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando Profesa Abel Makubi, akisema ana karama ya uongozi lakini ni mbunifu na kubwa zaidi ni mzalendo. Je, wewe hapo ulipo ni mbunifu? Hapo ulipo una uzalendo? Basi wakati unaangalia kipindi hiki jifunze na mara moja simama katika nafasi yako. Sasa tunakwenda katika ngo ya pili ambapo tutakuwa na mahojiano na Baba Askofu Renatus Nkwande ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya rufaa ya Bugando.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya katika ngo ya pili ya kipindi ambapo siku ya leo tumekuwa na mahojiano na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella, lakini katika ngo ya pili sasa tunakwenda kuwa na mahojiano na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza la Kanisa Katoliki, Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande, ambaye yeye licha ya kuwa na wadhifa huo kwamba ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa iliyoko Bugando ambayo inamilikiwa na Kanisa Katoliki lakini ikiendeshwa kwa ubia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni imani yangu utakwenda kumsikiliza na utaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Kanisa Katoliki au sekta nzima ya makanisa na pamoja na taasisi nyingine zimekuwa zikifanya kazi bega kwa bega na serikali katika kuimarisha sekta mbalimbali za huduma za umma ikiwepo afya, elimu, maji na kadhalika. Kuanza kipindi chetu nimkaribishe sasa Baba Askofu Nkwande. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo milele.
Milele amina.
Amina, amina. Karibu sana katika kipindi cha Tanzania Mpya.
Safi.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Moja kwa moja tukianza na katika haya mahojiano yetu, kwanza kabisa hebu waeleze watazamaji nafasi ya kanisa katika ujenzi na uendeshaji wa hospitali ya Bugando, hususan kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, hata kufika hatua ya kwenda kutafuta wadau wa kimaendeleo katika nchi za nje kuona kwamba hospitali hii inaweza kujengwa lakini pia kuendeshwa.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nieleze kwamba sisi kama kanisa wajibu wetu kwa jamii unatokana na muono wa mwanzilishi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alikuja hapa duniani ili ulimwengu uweze kukombolewa. Na yeye kati ya mambo mengi aliyoyafanya alitibu wagonjwa, alikuwa tabibu.
Watu wakapona. Hiyo ndo inatufanya sisi kama kanisa tuwe na hospitali. Lakini alikuwa mwalimu rabi, akaenda akifundisha watu wafanye toba, wamgeukie Mwenyezi Mungu, lakini vile vile wapate na elimu nyingine ya kijamii. Ndio sababu hata sisi leo tuna mashule. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotusukuma, ni wajibu wetu, ni wito wetu. Lakini tukija hapa Tanzania, maaskofu ilifika wakati wakaona kwamba jamii ya Watanzania inahitaji tiba. Hivyo wengi wakaanzisha mahospitali huko waliko katika majimbo yao. Lakini baada ya kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alionyesha shauku yake ya kuwa na hospitali kubwa katika nchi hii. Hivyo basi aliwahisi sio tu maaskofu wa Katoliki bali wanadini wote, viongozi wa dini ambao wangeweza kuchangia kitu katika Tanzania iliyo huru. Hivyo basi kwa kuitikia wito huo, maaskofu wakalazimika kwenda baraza la maaskofu kwa Ujerumani. Na Ujerumani wakakubali kwamba basi sisi kama baraza la maaskofu tutachangia tujenge hospitali kubwa ya rufaa katika nchi ya Tanzania. Na hivyo mwaka 67 baraza la maaskofu kupitia shirika lililokuwa linaitwa Misereor, wakakubali wajenge, na sisi tukaambiwa tutafute wajenzi. Na hivyo tuliwaomba Waisraeli. Waisraeli ndio waliokuja wakaanza kujenga hiyo hospitali. Kwa kweli mpaka hapo ilijengwa na Waisraeli. Hawakuweza kumalizia kwa sababu ya mahusiano yaliyojitokeza tokeza ya kisiasa. Waisraeli wakaondoka kabla haijaisha. Lakini basi hizo ndo juhudi za maaskofu, baraza zima la maaskofu Tanzania.
Asante sana Baba Askofu Mkuu Nkwande kwa majibu mazuri kabisa. Mtazamaji wa TBC1, nataka nisisitize mambo mawili muhimu sana katika majibu ya Baba Askofu. Kwanza, mara baada ya kuwa Tanzania imepata uhuru, Mwalimu alitamka kwamba Tanzania ilikuwa na maadui wakubwa watatu ambayo ni maskini, ujinga pamoja na maradhi. Lakini wakati nchi inapata uhuru haikuwa na fedha, haikuwa na wataalamu. Kwa akaitisha mkutano na viongozi wa dini kadha wa kadha katika ukanda wote wa dini, kwa maana ya Waislamu, kwa maana madhehebu ya Kikristo, kuwaomba je, wana nafasi gani katika kupambana na hawa maadui watatu. Na kanisa Katoliki katika Tanzania likaweza kutafuta wadau katika nchi za nje. Amesema hapa Baba Askofu, shirika la Kikatoliki la Misereor likaweza kutoa fedha, na hawa tena mababa askofu hapa wakaenda tena wakatafuta washirika wa Israeli, ndio wakaja wakatengeneza ramani pamoja na ujenzi wa majengo hayo ambayo unayaona hapo katika kamera. Na kwa hakika ukiangalia structure za hospitali ya Bugando ni nadhifu, utazania zimejengwa jana na ni imara sana. Hiyo ni teknolojia ya Waisraeli. Lakini kubwa zaidi inakuonyesha namna ambavyo Kanisa Katoliki lilikwenda hatua tano mbele katika kuona kwamba linaweka mkono wake na mchango thabiti kabisa katika kusaidia maendeleo ya nchi hii kwa sekta ya afya, lakini pia elimu na maeneo mengine. Endelea kufuatilia mahojiano hayo kwa hakika uweze kuelewa ni kwa namna gani ambavyo Kanisa Katoliki lakini taasisi za kidini ambavyo kwa hakika zimekuwa zinafanya kazi bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa awamu ya tano. Baba Askofu, twende katika swali letu la pili. Katika takriban miaka 4 hii toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika utoaji huduma, lakini vifaa na matabibu bingwa katika hospitali ya Bugando. Labda utuambie nini hii chachu imetoka wapi mpaka sasa? Kwa hakika badala kama ilivyokuwa zamani kwamba mgonjwa anapokwenda Bugando ni kama inasainiwa hati ya kifo, sasa imekuwa ni kama miujiza ya Yesu Kristo inarudi, kwamba mtu maisha yake yanarudishwa upya.
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nikubali kweli hapo nyuma kumekuwa na changamoto sana katika hospitali, sio yetu tu ya Bugando, lakini hospitali nyingi, usimamizi, uendeshaji umekuwa ni wa shida. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hii miwili inayopita mabadiliko yametokea. Mimi nafikiri Niseme kwamba management, tuna mganga mkuu pale, mkurugenzi, pamoja na wenzake ambao wako kwenye ile management, kwa kweli wanajitahidi na kwa kweli wako makini, wanafuatilia. Unaweza ukaenda pale asubuhi sana, wapo, unaona. Lakini vile vile na mipango kazi ambayo wameiweka, wanajitahidi kweli kuifuatilia na kuboresha hospitali yetu. Kwa hiyo mimi nizungumzie hiyo, niseme hilo tu kwamba management kwa ujumla wanajitahidi na wanafanya kazi vizuri sana.
Baba Askofu, tuendelee na mahojiano.
Ndio.
Serikali imekuwa ikipiga kelele sana kusema kwamba hatuhitaji kutumia fedha zetu chache za kigeni kupeleka wagonjwa kutibiwa katika nchi za nje, kwa sababu sasa huduma zote zinapatikana hapa nchini. Kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando, unadhani haya maneno ambayo yanasema na serikali na wewe ukiwa msimamizi mkuu wa hospitali ya Bugando yana tija? Ni kwamba kweli hatuhitaji sasa kupeleka wagonjwa nchi za nje?
Ni kweli mimi nimeona yana tija. Kwanza niseme watu walienda nchi za nje kwa magonjwa kama kansa, magonjwa ya moyo, lakini kwa muda wa hivi karibuni tunaona watu ama wanakomea Bugando ama wanaenda Dar es Salaam ama wanaenda Moshi. Ni juhudi ambazo zinafanyika na serikali yetu na hasa Mheshimiwa Rais, lakini zinafanywa pia na sisi tulioko huku kwenye hizi hospitali za rufaa za kanda, na ndio sababu unakuta Bugando sasa hivi tunatibu kansa, tunajitahidi na tuna mpango pia wa kuanzisha taasisi ya moyo, lakini tunajitahidi pia kupeleka madaktari wetu ili hatimaye waweze kuwa wabobezi katika hizo fani. Kwa hiyo juhudi za serikali zinatija na tunaona mafanikio. Watu hawatumii fedha nyingi kufuata tiba, lakini vile vile hawatoki nje, hivyo serikali inatunza pesa zake kwa matumizi ya ndani. Pia tuna mpango kazi wa hospitali wa miaka 10, 2015 mpaka 2025. Tumejikita katika kuboresha taaluma ya wafanyakazi, madaktari tunawapeleka nje ili hatimaye wawe wabobezi katika taaluma walizonazo, moyo, saratani na vinginevyo.
Asante sana Baba Askofu, asante, asante.
Asante sana, asante sana.
Sasa twende katika swali jingine pia. Kama ambavyo unafahamu, ndani ya serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani mwaka 2015 mpaka sasa tunapoongea, kumekuwa na mabadiliko makubwa katika sekta za huduma ya afya, kwa maana kwamba ujenzi wa hospitali za wilaya, ujenzi wa hospitali za mikoa na vituo vya afya, lakini pia dispensary. Kwa maoni yako, unadhani hii kasi tulio nayo, unadhani hii dhamira ya serikali ya awamu ya tano itatufikisha katika nia ya kuona kwamba taifa hili linakuwa na huduma bora za afya kwa manufaa ya wananchi, au ulikuwa na maoni mengine katika kuichagiza serikali iweze kutoa huduma bora zaidi katika sekta ya afya?
Mimi naamini juhudi hizo zitafanikiwa. Ni kweli niseme, mwanzoni tumekuwa tukilalamika serikali inaanzisha hospitali wala hazina wahudumu. Tukasahau kwamba tunaweza tukaandaa wahudumu lakini wakakosa mahali pa kwenda. Leo hii sehemu mbalimbali karibu kila kijiji kuna zahanati, na wanasema kwamba karibu kila kata hatimaye iwe na kituo cha afya. Tunaanza kuona matunda yake. Watu wamesogezewa huduma kwa karibu. Nafikiri juhudi zilizokuwa zinafanywa na Mwalimu hapo zamani kukusanya wananchi sehemu moja, vijiji vya ujamaa, ili huduma ziwakute kule, sasa hivi zinaanza kuzaa matunda, kwamba huduma zinapelekwa kule waliko. Kila kijiji kinapata zahanati, kila kata ipate kituo cha afya. Mimi naamini kwamba Ni juhudi nzuri na zitafanikiwa.
Amina, asante sana Baba Askofu. Tuangalie tena upande mwingine. Nilipokuwa naongea na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa iliyoko Bugando hapa jijini Mwanza, Profesa Abel Makubi, akasema maono ya management ni kuona kwamba huduma zinaboreshwa na liwe kimbilio kwa ajili ya nchi za maziwa makuu.
Ndio. Ndio.
Bodi ninyi mnasemaje katika maono haya?
Tunaamini katika maono hayo na tumejipanga. Tunajipanga na ndio sababu tunataka tuwe na taasisi ya moyo hapa. Sio tu kwamba ihudumie Watanzania na hasa wananchi wa kanda ya Ziwa, lakini pia watu watoke Burundi na Rwanda na hata Kongo na Uganda. Hilo tumedhamiria, tuombe Mungu hatimaye tufanikiwe. Lakini vile vile tunataka kuanzisha kliniki kubwa ya macho. Mchakato upo na vihela kidogo kidogo vinaanza kupatikana. Kuna orofa kama 5 zitajengwa kwa ajili ya hiyo kliniki ya macho. Watu wasiende tu Dar es Salaam huko eti kwa sababu huku hazipo. Huku kuna tuduka duka huku tunapima pima macho, lakini sisi tunataka kwa kweli kiwe kitu kikubwa chenye huduma. Kwa hiyo mambo kama hayo yatafanyika.
Asante sana Baba Askofu.
Asante.
Mtazamaji wa TBC, unaweza ukaona uso wangu una bashasha kabisa. Hapa Askofu Mkuu Nkwande anakuambia kwamba kuna viduka vinapima pima macho hapa mitaani, wapi maeneo haya. Yeye anasema sawa, wanafanya kazi nzuri sana katika kuwahudumia Watanzania, lakini wao kwa kujua kwamba kiwango chao ni kikubwa na wanalenga kwa hakika kuitoa kimasomaso Tanzania, kwamba yawezekana Tanzania ikawa kimbilio la watu wengine katika ukanda wa maziwa makuu, wanakwenda kujenga kompleksi ya ghorofa 5, na anasema tayari fedha zimeshaanza kupatikana, na wanasema kwamba penye nia pana njia. Kwa hiyo muda si mrefu TBC1 kupitia Tanzania Mpya itarudi hapa ikikwambia kwamba hii ndio structure ya complex ya hospitali kubwa na ya kisasa inayoshughulika na macho tu. Kwa hakika Mungu yuko pamoja na taifa la Tanzania. Tunapokaribia ukingoni mwa kipindi chetu, Baba Askofu, labda niseme jambo moja. Kwa hakika mmekuwa mnafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini hata katika awamu ya pili ya Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, na vile vile katika serikali ya awamu ya tatu ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa mstaafu, na vile vile katika serikali ya awamu ya nne ya Mheshimiwa Rais mstaafu JK Kikwete.
Ndio.
Lakini sasa tuko katika awamu ya tano.
Ndio. Ndio.
Nini maneno yako ya moja kwa moja kwa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli ambayo yako kifuani lakini ungependa kuyasema hapa kuhusu sekta ya afya?
Kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa juhudi anazozifanya, si tu kwa ajili ya kanda hii, lakini kwa taifa zima. Sehemu nyingi sasa hivi huduma za afya wanapata, waliokuwa wanaenda nje wamepunguza safari, wako hapa. Lakini pia kwa ushirikiano mkubwa anaoonyesha kwa hospitali yetu ya kanda hii ya Bugando, wanatusaidia sana. Hata sasa hivi zimepitishwa pesa fulani zitasaidia kujenga wodi ya kansa. Unaona? Lakini vile vile wanaendelea kutusaidia katika mambo ya mishahara, wanatusaidia, kuna kitu kinaitwa OC, wanatusaidia hata katika madawa kwa kiasi fulani. Tuseme serikali inachangia asilimia karibu 40, asilimia 60, na sisi huko tunajipiga piga na wananchi pia wanachangia wanapoenda kupata hiyo huduma. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunaomba kwa kweli katika eneo hilo aendelee kuchapa kazi ili hatimaye atujengee taifa lenye heshima, taifa sio tu linalokimbiliwa na wakimbizi, ikimbiliwe na watu kuja kupata tiba.
Amina.
Unaona, basi ni hicho tunachoweza kusema.
Asante sana. Mwisho kabisa, Baba Askofu Mkuu Nkwande, labda neno lako sasa kwa Watanzania.
Asante sana. Ningeomba Watanzania kwa siku ya leo niwaombe pia watuamini sisi kama kanisa. Kanisa lina nia njema, Na linajituma kwa sababu huu ni wajibu wetu, ni wito wetu. Kristo mwenyewe ametutaka tufanye hivyo. Hapa na pale kweli anaweza akajitokeza matatizo katika huduma tunazozitoa katika hospitali zetu. Ni tuko binadamu. Kanisa litabaki kuwa takatifu, lakini wanadamu wana madhaifu yao. Kumbe tutakosea, lakini nia ya kanisa ni njema daima. Waje katika vituo vyetu, waje katika hospitali zetu, na wao watuombee, wamuombee na Mheshimiwa Rais, ili hatimaye Tanzania iweze kuwa sababu ya wengi, sio tu kuja kama wakimbizi kama nilivyosema hapo mwanzo, bali waje wapate wokovu wa miili yao. Asante sana.
Baba Askofu Mkuu Nkwande, ninakushukuru sana na ubarikiwe.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, tunamaliza mahojiano katika kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kilikuwa kinadurusu juu ya huduma za sekta ya afya katika mkoa wa Mwanza na hususan katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ambayo iko Bugando hapa katika jiji la Mwanza. Na umemshuhudia katika mahojiano haya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Askofu Renatus Leonard Nkwande, akikwambia kwa hakika wao kama kanisa wanajitahidi, wanapambana kuona kwamba Watanzania wanaweza kupata huduma bora kabisa za rufaa za kanda hapa katika hospitali ya Bugando. Na ametamka akasema si tu kwamba licha ya Tanzania tuna sifa ya kupokea wakimbizi ambao kutokana na machafuko katika nchi zao wanakimbilia hapa, anasema sasa tunataka twende upande wa pili, si wakimbizi tu ambao wanakimbia mitutu ya bunduki, lakini bali hata watu ambao afya zao zimetetereka waweze kuona kwamba Tanzania ni kimbilio lao muhimu kabisa. Mtazamaji wa TBC1, kabla sijakuaga na kwa kukukumbusha tu pia mwanzoni kuwe tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Comrade John Mongella, ambaye kwa hakika umeweza kumsikia hapa mpaka anafika mahala anapata hisia kali, anasema kwamba huenda tunapompongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kazi anayofanya, wasiojua wanaweza wakaona kama vile tunajikweza. Hapana, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Ninapokuaga katika kipindi hiki, nataka nikupe ushahidi wa dhahiri kabisa hapa, na hii slogani ya Bugando inasema Bugando mpya, inatokana na kwa hakika msukumo, inatokana na uchapakazi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliposema anataka kujenga Tanzania mpya katika kipindi cha uongozi wake. Hivyo Bugando nao wakaona kwamba wakae pale bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kwamba na wao sasa wanajenga Bugando mpya. Na hapa Baba Askofu amethibitisha huko nyuma kulikuwa na changamoto, na sio kwa hospitali ya rufaa ya Bugando tu, hospitali zetu sekta ya afya yote ilikuwa imeyumba. Na haya maneno yanaweza yakathibitishwa hata na katibu mkuu katika Wizara ya Afya Dr. Zainab Chaula, ambaye anasema mara baada ya kuwa ameingia madarakani alipokabidhiwa nafasi ya mtendaji mkuu wa Wizara ya Afya, anasema alikuta hali iko hovyo hovyo, kwa maana kwamba kuna hospitali ambazo hazijakamilika, hazina madawa, ziko katika hali mbaya ya ukarabati. Ndipo akatafuta fedha kuiomba serikali kupitia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ukarabati ukaanza katika vituo vya afya, katika dispensary, katika hospitali. Na moja kati ya hospitali ambazo zimenufaika ni pamoja na Bugando. Tunaposema Tanzania mpya, tunaposema Bugando mpya, hatubahatishi wala hatupepesi macho. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.